Naam, karibu tena mtazamaji. Lobengula the King anasema unatupata ukiwa Ilasit Loitoktok. Kumtayarisha mtoto yamaanisha kununua sare, vitabu na pia kuwazungumzia na kuwatayarisha kimawazo. Endeleeni kututumia kauli hizo, tutakuwa tukizijadili muda usio kwa mrefu, tukiwa na mgeni wetu hapa studioni. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba shughuli za kibiashara kwenye maduka ya kuuza sare za shule sawa na yale ya kuuza vitabu zilinoga wazazi na wanafunzi walipokuwa mbioni kununua sare hizo. Kujitayarisha kwa muhula wa kwanza mwaka huu kuna ng'wananga tarehe 2 juma lijalo. Idadi kubwa ya wazazi wamelalamikia bei ghali ya sare, huku sintofahamu kuhusu vitabu vitakavyotumika kwenye mtaala mpya wa 2633 kishamiri madukani, katika maduka mengi ya kuuza vitabu.
Price is slightly higher than what I expected. The last time I bought for my ladies, it was slightly low. For my ladies and for my son, I've spent around 18,000 shillings for the whole thing. But this is only uniforms. Don't put in the beddings and all that.
Nimekuja kununua vitabu na requirements za form 1. Yeah, and I think this is the best time to buy because ile time tulipewa letter of admission, this was the only time ningeweza kukuja hapa kubuy.
Prices have not yet changed, and as it is, we do not hike the prices on our own. We wait for the publishers to do so, and then we change the prices. We don't raise a shilling or drop a shilling. Whatever the prices are recommended by the publishers, that's what we put.
Naam, swala hili la mtaala mpya pia limewakanganya wazazi wengi. Wengi hawajui wananunua vitabu vya aina gani, wanajitayarisha vipi kwa mtaala mpya. Ni swala zito ambalo tutazidi kulijadili katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Tumejadili awali kuhusu mtaala mpya, lakini bado tutazidi kujadili swala hili ili uweze kupata ufahamu zaidi kuhusu kinachohitajika. Na pia tumepita kule mitaani kujaribu kupata mawazo yako kuhusu jinsi ya kumtayarisha mtoto au jinsi ya kujitayarisha wewe kama mzazi au mlezi kabla ya shule kufunguliwa. Hayo ndio maoni yako.
Watoto shule, tunaona mambo imekuwa mangumu wakati tulikuwa kwa siasa. Kipindi hiyo imetuletea shida mingi, kwa maana hata hiyo biashara tunafanya mahali hapa tukiwa Kitengela, hakuna wateja, hatuoni wateja.
Na tunaona ni ngumu kama serikali haitagharimia hii masomo, ilisema itakuwa ya bure, itakuwa ngumu kwa sisi wazazi.
Naam, ni baadhi tu ya kauli ambazo tumezipata kutoka kwako. Naendelea kunitumia zile zingine kupitia mitandaoni au kupitia nambari 22155 tuzijadili zaidi. Leo studioni tuko naye Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia na pia mshauri nasaha. Karibu sana.
Asante Zubeida.
Wazazi niseme ni kukanganyikiwa au hawajui wafanye nini. Shule ndio hizo zinafunguliwa wikendi hii, ndio tunaona wengi wao wameanza kununua sare. Umeona wale wananunua vitabu wanasema hawajui wananunua vitabu gani kwa sababu kuna mtaala mpya.
Mm. Mm.
Kuna wale wanasema nao kwamba bei ghali ya bidhaa hivi. Wengi wameonekana kuchanganyikiwa, na nadhani ni wakati mwafaka sana wa kujadili swala hili.
Mm.
Kwanza kabisa, tunaposema kwamba unamtayarisha mtoto kurudi shuleni, ina maana gani?
Kununua sare ni muhimu, kununua vitabu pia ni muhimu, lakini pia ni muhimu kumtayarisha kimawazo. Maanake watoto wengi kama huu mhula ulikuwa mrefu sana, ukaona pia kulikuwa mambo ya siasa, na tumepiga kura kama watoto wanaona, tumepiga siasa kama watoto wanaona. Si vyema kufikiria tu kumnunulia sare na kulipa karo ama vitabu ya tosha. Inatakiwa umuulize mtoto kama yu tayari. Ni vyema kujua kama mzazi pia, kama wewe pia umejitayarisha. Wacha niende kwa mzazi kwanza. Kuna wazazi wengine wakati wa likizo kama hii, ni Krismasi, sherehe za pamba, amesahau kuna karo ya kulipa. Na tuseme kama tabia ya sisi wa Afrika, nimeiona huwa inajirudia kila wakati. Unakuta wakati huu wamejua shule ni wiki ijayo, ndio wanakimbia kununua vitabu. Na unajua pia wao ambao wanauza vitabu pia, even the publishers wao wenyewe, unakuta wakiona umati umekuja, hata mwenye anasema hapo ile bei imewekwa na publisher ndio nauza, wengine si ukweli, inaenda juu, manake demand imekuwa juu. Kuna mzazi pale Amesema hajui hata atoe pesa wapi. Kuna wengine pia sikupenda kwao, walikuwa wanangoja mshahara huu mwezi. Labda uliingia katika tarehe 25, 6, wengine leo, utaona akikimbia ule wakati. Lakini sana sana hawa watoto wetu wa siku hizi tunatakiwa tujiulize mawazo yao yako vipi. Maanake unaweza pata watoto wako na shida zao ama changamoto zao tofauti. Kama ni mwenye amekaa hiyo miezi miwili, umesema wako ni miezi miwili nusu pale nyumbani, ashasahau, wengine wamesahau walikuwa waende shule. Na kumtayarisha hii wiki ni muhimu sana. Na mi naomba wazazi wajue kutayarisha mtoto kimawazo wakati anaporudi shule ni muhimu sana. Kuna wale wamezoea kuamka saa 4, kuamka saa 3. Pale shule akirudi, kwanza wale wanaenda shule za bweni, utakuta kuamka ni saa 11 asubuhi ama saa 12. Unatakiwa uanze kumtayarisha, ndio aanze kuamka mapema. Aanze kuamka mapema hii wiki yote. Na wale walijua hili jambo, Zubeida, walianza kuwaambia waamke wiki 2 zilizopita. Maanake azoee ile ratiba ya shule. Unaweza pia pata kuna mtoto alitoka shule alikuwa na changamoto labda ya discipline, labda kulikuwa hapelekani vizuri na wenzake. Sasa amerudi shule akafurahi. Sasa ni kurudi tena pale shule, anaona kaa anarudi jela. Anatakiwa pia unauliza mtoto wako, kuna mambo ambayo tunaweza shauriana kabla urudi shule. Kunaye pia kuwa alipoteza vitabu za lile darasa alipopita. Si sasa wanaenda darasa lingine. Ni vizuri kumuuliza kama kuna jambo lolote lile linaweza fanya yeye akuwe na taharuki anapofikiria kurudi shule. Pia ni vizuri kujua kama mtoto wako alikuwa na shida na walimu. Manake saa zingine huwa wanapewa vijikaratasi. Umeandikiwa, enda ambia mzazi, shaurianeni, ukirudi ukuwe umefanya hili na hili. Muulize kama kuna lile jambo. Siku hizi tunajua kuna mtoto ambaye anaenda nyumbani hata kama ni likizo ilikuwa mrefu vile, kama hana homework. Ni vizuri ukamuuliza kama amemaliza. Isipokuwa mimi mzazi mwenye nasema huwa anajali maslahi ya mtoto wake, alianza immediately alipofika nyumbani ndio amalizane na homework. Na pia ningependa wanafunzi wajue, hata kama likizo ni mrefu, ni vyema ujue masomo hayaishi. Na ukirudi pale mwalimu anatarajia pia wewe upambane na kazi ya shule. Kwa hivyo hataki kujua kama ulikuwa likizo. Wanafunzi wengine huwa wanasahau. Na si lazima unapofikisha miaka 12, 3, 4, na sana sana naongea juu ya wale wanafunzi ambao wako shule ya upili. Sioni kwa wakati huu mwanafunzi ambaye anajua lazima apeane matokeo ambayo ni mazuri, asigoje mzazi wake kumwambia maliza homework. Asigoje mzazi wake kumwambia kuwa na ratiba ya kila siku ya kusoma. Nilifurahishwa na msichana mmoja wakati wa likizo. Nilienda kuongelesha tu wazazi pale katika kanisa moja pale Thika. Walikuwa wameleta watoto wao pamoja. Na kulikuwa huyu msichana alijitolea akajua likizo ya miezi miwili itakuwa balaa pale na mama na baba itakuwa balaa. Kwa hivyo yeye alitoka na ratiba yenye watakuwa kila mtu akifanya kazi pale nyumbani. Mtoto kama huyo hata akarudi shule hana shida. Lakini kuna wale watoto ambao pia wazazi wanakaa na hawa watoto katika nyumba zao, lakini hawawaelekezi ati ukiamka asubuhi wafanya nini. Sasa ebu ona mtoto huyu akirudi na hajazoea hiyo ratiba ya shule tena. Ni vizuri tujue, wazazi msimsukumie mwalimu jukumu ambalo hata wewe unatakiwa ushiriki. Ni wewe pia ujue kama mzazi, nimemtayarisha mwanangu. Kuna mambo pia huwa yametendeka katika likizo. Wazazi wengine huwa wako na shida, changamoto zao wao wenyewe wawili. Kuna watoto saa hii wanahofia, tukarudi shule tutakuta labda baba ameenda, mama ameenda, wameachana ama wamepigana. Sijui kama mliona ile tulipata shida juzi pale Thika, Kiganjo pale. Yule baba aliyetoka na wanawe nyumbani akarudi akawaua. Aliacha mama wapi? Hebu niambie, wale hata watoto wanajionea haya mambo kwa runinga, wanaonaje? Hebu tuwaongeleshe watoto wetu, ni mambo gani wanaenda saa hii kama Kenya yetu, tusifiche. Hasa watoto wa shule ya upili huwa wanawaza sana. Tumewapatia vitabu, si huwa wanasoma? Wanasoma Betray in the City, wanasoma haya mambo yote ambayo yana uhusiano fulani na siasa. Saa hii wanasikia kinara wa opposition anaongea hivi, Rais wa Kenya anaongea hivi. Kuna wale pia wanajiuliza tunarudi kuna kuaje? Usisahau wakati huu tunaongea, tumeona zile transfer zimefanywa kwa wakuu wa shule. Hebu niambie, watoto wametayarishwa na nani? Wazazi wajue kabla mwalimu aende achukue huu mtoto pale shule, wewe ukuwe wa kwanza kumtayarisha. Unaweza pata.
Naam, kabla hata hatujasonga sana kuhusu watoto, kwa sababu umezamia sana hili swala la kumtayarisha mtoto.
Ndio.
Lakini nikikurejesha nyuma kidogo mahali ambapo ulianzia na zile kauli ambazo tulizisikia, ni kana kwamba wazazi wengi wao wenyewe pia hawajajitayarisha kisaikolojia.
Ndio.
Wengine wako na ile tuseme mafadhaiko, wako na stress, hawajui wanaanza vipi, hawajui waende wapi, waulize nani, hasa kuhusu huu mtaala mpya. Inaonekana ni kana kwamba serikali haijatayarisha wazazi jinsi ambavyo inastahili. Wengi kwa sasa hivi zimesalia siku ngapi? Kama 5 hivi kabla shule zifunguliwe. Ni weekend hii peke yake iliyosalia. Wengi hawajui waanzie wapi. Je, mzazi anapojipata katika hali kama hii anastahili kufanya nini?
Sasa unaona hapo ndo nasema idara ya elimu ilitakuwa ifikirie hili jambo kwa ugumu sana. Kwa sababu kama mwalimu mwenyewe anakuambia sielewi mtaala mpya, naye mzazi atasemaje? Kuna wazazi ambao wanaelewa, maanake kuna wengine wanatafuta information, wao ni sawa. Lakini kuna yule pale wa vitongoji duni, kuna mwenye ako huko huko ruro huko ndani kabisa. Sasa yeye haelewi. Na hapa ndo tunasema hizi baraza zinakuanga za vijiji zinatumikaje? Mimi najua nikiongea nyumba ya 10 naweza ambiwa wewe umekuwa sasa addicted na nyumba 10. Lakini kama nyumba 10 ingekuwa ikifanya kazi, information hii yote ambayo serikali imeshindwa kufikisha kwa mwananchi wa chini ingekuwa imefika. Maanake wengi wanafikiria mtaala mpya unaanza mwaka ujao na ni kila darasa. Na si kweli. Nani amewapatia hiyo habari? Kuna wazazi pia wanasema, rais alisema hakuna kulipa nini? Karo. Utawaona wakipeleka watoto wao shule kama hawana karo, wataambiwa regesha mtoto wako nyumbani. Kwa hivyo kuna pahali hatujapeana habari ambayo yatosha. Kama idara ya elimu ijue hapa kuna kazi. Kuna wazazi wengine stress ni kweli iko. Umemsikia mwenye amesema hakuna pesa. Maanake wakati tulikuwa na msukasuko wa siasa chafu na ziita, ulipata wengi biashara zilianguka. Na hiyo ni kweli. Na wengi wa Kenya wako katika biashara. Hawana ajira ambao unaamuka unaenda pahali kufanya kazi. Ni biashara zao ndogo ndogo. Sasa hana pesa, apeleke mtoto wapi? Tukiangalia hata saa hii sijasikia mambo ya basari, sijui chukueni fomu wapi. Kwa hivyo kuna wazazi ambao wako na mfadhaiko saa hii, kwa sababu watoto wao wengine walipita, hawajui sasa wataingiaje shule. Sasa lakini ukiangalia vizuri, kwangu ni idara ya elimu. Wale wengine ni viongozi. Viongozi watakiwa wajue. Nasikia vibaya saa zingine nikiongea juu ya viongozi, manake wengi sino tumesikia wako na vyeti gushi. Mtu ambaye ako na cheti gushi na ndiye huyo ameingia kuwaelekeza katika mambo ya kuendelea mbele, yeye mwenyewe ataelewa vipi? Na ndio ninawaambia wanajijua. Wanatakiwa wahusishe watu ambao wanajua, wanaelewa. Manake tukimpoteza mtoto leo hii tumpoteze mtoto, kesho kumpata ni ngumu sana. Kwa hivyo mimi najua kuna wazazi si kujifanya wana mafadhaiko. Kuna wazazi pia wakati huu walikuwa wanajua yule mwalimu mkuu ambaye alikuwa ananielewa mimi. Nikimwambia sina karo nipatie muda. Kuna wengine walijua naweza endea yule mwalimu amwambie nataka kufanya kazi hapa shuleni, hiyo pesa ingie katika karo ya mtoto wangu. Saa hiyo mwalimu amepewa transfer. Kwa hivyo mafadhaiko yako. Hiyo siwezi kukudanganya, haiko. Lakini haisemi we kama mzazi, mimi narudingi kwa mzazi sana. Kwa sababu serikali inaweza sema hata huyo mtoto, hata wewe ni serikali. Unaweza pata naye mwalimu aseme kazi ya mtoto wako ni yako. Unaweza pata wewe useme pia sisi habari tushapeana. Kwa hivyo jukumu ni lako mzazi. Na juu sana nataka kusema yule mwanafunzi wa shule ya upili siwezi linganisha yeye na mwanafunzi wa shule ya msingi, primary school. Manake wa primary school kutoka class 4 kuelekea chini mara nyingi wanahitaji kushikwa mkono, waelekezwe. Lakini kutoka darasa la 5 hivi kuendelea juu, mahali shule huwa Wanafanya kazi yao inavyotakikana. Wazazi pia wanaitwa mara kwa mara, wanahusiana na wanashauriana na walimu kuwaelekeza watoto wao, wanaelewa. Lakini wengi wa shule ya upili na wasi na nawaomba, kuna watu wengi huwa wanatayarisha watoto. Kama pale Thika tulikuwa tunawashika tu, tunawauliza tu ile academic guidance and counseling, tunawauliza shida gani umekuwa nayo. Wengine wanatupatia, na ndio nikiongea hapa niko na ushupavu sana, Zubeida. Wazazi wajali watoto wetu.
Naam, na tutakuwa tukiangazia mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Iwapo una swali lolote ambalo ungependa tulijadili, najua wengi mnaangazia hili la mtaala. Nimekuahidi kwamba nitahakikisha kwamba tumelijadili hili swala kwa kina hata zaidi ili upate kufahamu nini ambacho unastahili kufanya kabla ya mwaka kesho. Kwa sababu wengi wanauliza sasa tukienda kununua vitabu tunanunua vitabu gani? Tutakuwa tukilijadili hili swala katika kipindi kingine, mtazamaji. Kwa hivyo endelea kutegea taarifa zetu, lakini kwanza tupumzike, kisha tutarejea na mengi zaidi. Usiende mbali.